Na changamoto ambazo zipo, lakini ushirika ni mzuri sana, na tukiendelea kuuboresha sisi wenyewe utatufikisha mahala pazuri na utaleta tija kiuchumi na kijamii. Nadhani mnaona ushirika wetu unavyochangia katika masuala ya maendeleo, ushirika wetu, chama chetu kinavyochangia katika kulipa kodi na vile vile ku create employment, kuleta ajira ambayo ni sera ipo, na sisi viongozi wa serikali tupo kwa ajili ya kusimamia sera, kuhakikisha sera zile ambazo zipo za ushirika tunazisimamia kwa tija na kumnufaisha huyu mwananchi, na sio kumnufaisha tu mwananchi, kumlinda mkulima.
Tukitafuta sababu ni kwamba nyie mna kilimo kizuri sana cha kahawa. Wengine wanalima mahindi tu na maharage, lakini uchumi wao uko juu. Sisi tuna mifugo mingi sana, lakini mifugo yote inaondoka, hamtaki kulipia ushuru. Kahawa pia inaondoka sana, na ninyi ndio wamojawapo mna wateja huko nje huko. Kwa nawaomba sana mwache tabia hizo. Wengine ni viongozi. Tukianza kufuatilia hapa tunakuta wewe ni mwenyekiti huko uliko, lakini una lori unalolitorosha kwenda Uganda. Kwa ndugu zangu, nilivyofika niliwauliza, niwatembelea, nikakuta bajeti yao ni bilioni 23. Nikawauliza, mtaimaliza hili? Hizi fedha mnazimaliza kweli? Na kweli hawakuzimaliza. Lakini mimi nilitarajia kwamba wote tungeuzia mahali hapa, pesa ile isingotosha na wangeenda tena kukopa kwenye mabenki ili wote muweze kupata. Lakini wengi ndio njia ya haraka sana huko mnakwenda huko. Ningewaomba sana tuache tabia hizo. Mimi niko tayari, mkinipa taarifa tu. Niko vizuri sana kwa kufuatilia masuala yenu haya, hasa masuala ya kilimo, hasa Butura. Hiyo Butura hatutaki kuisikia tena, na tukiukamata vyombo vitachukua sheria yake.
Naitwa Kaisarius Rugemalira, ni kaimu meneja mkuu wa KDCU, na kwa msimu tuliomaliza wa 21/22 ni kweli kabisa kuna fedha zetu zimebaki kwenye vyama kutokana na mfumo wa kulipa taslimu. Kwa hiyo hapo baadhi ya viongozi wa vyama vya msingi ambao wametumia fedha zile visivyo. Na sisi kama KDCU tumechukua hatua kwa vyama vile ambavyo vimesababisha hasara ile, na tumetuma wakaguzi wetu wanakagua, na pale ambapo tunagundua kwamba kuna uzembe wa makusudi, basi wahusika tunawakamata, tunapeleka kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya hatua zaidi. Na kwa hatua hiyo, wapo wengine ambao kwa kukwepa hiyo, wapo ambao wamechukua maamuzi magumu ya kuamua kujitoa uhai wao, akiwemo mwenyekiti wa chama cha msingi Rubuga tayari alijitoa uhai wake, lakini pia na aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha msingi Rwabigaga na alijitoa uhai kwa sababu hiyo. Kwa hiyo mpango mkakati ambao tulionao ili jambo hili lisijirudie ni kutoa elimu, ndio kutoa elimu na mafunzo zaidi, lakini tunaimarisha kitengo chetu cha ukaguzi wa ndani. Kwa msimu huu hasara ambayo, yani fedha ambazo zimebaki kwenye vyama zaidi ya milioni 144 zimebaki kwenye vyama vya msingi kama mkopo ambao haujalipwa. Ndio. Kwa msimu 22/23 tunakisia kukusanya kilo za kahawa maganda kilo milioni 25 ambazo tunakisia kwa tutazikusanya kahawa hizo kwa bei ya shilingi 1300